Hello everybody, karibu tena kwenye episode yetu nyingine ya Tajiri Podcast. Karibu sana. If you are new here, as we usually say, consider subscribing, consider giving us a follow ili uwe mtu wa kwanza kuona our upcoming episodes ambazo zitakuwa zikiendelea kuruka kwenye our social platforms. Na leo is a very special episode. Tuna episode special sana kwa sababu tuna mtu special sana. Nasema tuna mtu special sana kwa sababu napendaga sana kuderive information za wageni wangu nao kuwa nao hapa kutoka kwenye historia yangu binafsi. Couple of years ago, as I usually say, nilishawahi kupita pita kwenye mitandao yangu ya kijamii iliyokuwepo miaka hiyo, nikaona video ya jamaa mmoja ambaye alikuwa akiongea, akawa anaongea vitu ambavyo vilikuwa ni very inspiring, very constructive kwa wakati ule, kwa sababu I was young na nini, I really needed to hear vitu ambavyo alikuwa anaviongea vya namna ile. And years later, Mungu si Athumani, leo tuko naye hapa, ni miongoni mwa iconic speakers kwenye hili taifa letu, ni a very excellent events host, anafanya kazi nzuri sana kwenye events industry na amekuwa aki inspire na ku transform vijana wengi sana into doing what they love doing the most. And he is none other than, ladies and gentlemen, Mc Luvanda. Karibu kaka.
Yeah, shukran sana.
Karibu sana.
Shukran sana.
How was the introduction?
Ah, it's quite a big carpet. Unajua unaongelea afu unasema hivi kumbe ndivyo nilivyo.
Hey, that is how people are thinking about you.
That's how people think about me. So, yeah, nashukuru sana.
You are doing quite a good job.
Yeah. Thank you.
Na ili nisikuzungumzie sana, I usually love people to introduce themselves.
Yeah. Yeah.
Waseme who are they na nini, apart from what I've actually said.
Yeah, so I think nimejiintroduce mara nyingi sana kwenye platforms ambazo nakuwa interviewed, lakini there's no harm because hii ndio wakati wangu wa kwanza kuwa kwenye hii platform. Kwanza nashukuru sana kwa kunialika. I know una wageni wengi lakini ulichoose kunialika mimi, so I really appreciate that.
Thank you very much.
Lakini speaking of me, ni sijui nianzie wapi, lakini mimi ni mjasiriamali na mnenaji au speaker. Naita public speaker, yeah. Na mimi ni ex banker kwa maana ya kwamba nilishafanya kazi benki kwa miaka kama 4, alafu nikaamua kustaafu niende kwenye ujasiriamali. Kwa hiyo mpaka leo ni mjasiriamali, niko kwenye ulimwengu wa events, that's what I do, and lakini napenda pia kufundisha vijana. Vijana is my core. Ndio maana hata ulivyonialika kwenye hii platform, nime set time ili niweze kuhudhuria. Kwa hiyo is part of my passion, is part of my call, kuhakikisha kwamba tuna share kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia kukiona, kukisikia na tuweze kuwafundisha wengine. Yeah, so that pretty much it, unless labda mengine tukiwa tunaweza kwenye maswali nitakuwa na nisitoe ukoko wote. Afrika tena sio jungu kuu, maana jungu kuu alikosagi ukoko.
So kwa nini why do you call yourself an ex-bank? Kwa sababu ulifanya kazi bank, yeah?
Yeah.
So why did you leave the banking industry?
So mimi nilivyokuwa chuo, nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Okay.
Nilipokuwa chuo nilikuwa nasoma vitabu ambavyo havipatikani library ya chuo, vitabu vya kwangu mimi mwenyewe tu mtaani huko, kwa sababu nilikuwa introduced back in the days na marafiki zangu kwenye vitu ambavyo sio vya chuoni vinaitwa personal development, how to succeed. Mimi napenda sana kufanikiwa kwenye mambo yangu mengi. Kwa hiyo nilikuwa nasoma soma sana vitabu, na moja ya kitabu nilichokutana nacho kinaitwa Rich Dad Poor Dad cha Robert Kiyosaki, ambacho kilinifahamisha kwamba kama nataka kufanikiwa kiuhalisia katika maisha na kuenjoy maisha yangu, ni lazima nitoke kwenye mfumo wa kuajiriwa niingie kwenye kujiajiri, kwa sababu kuajiriwa is a rat race, ni mbio za panya. Na sijasema kwamba walioajiriwa wanakosea, hapana, we still need some people, tunahitaji watu wengine wawe kwenye system, lakini kwangu mimi ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo niliamua kuacha benki. Nilikuwa bado ni performer na perform, na hata siku ambayo na tender resignation yangu, immediate manager yangu alishangaa sana kwa nini ninaacha kazi, lakini nilikuwa nimeacha kazi kwa mambo mawili kama sio matatu. Kwanza nilikuwa nataka uhuru, uhuru wangu binafsi, uhuru wa muda, yani uamke Kwa sababu sio kwa sababu alarm imelia, amka kwa sababu usingizi umeisha. Unajua, yani uwe na uhuru wa kufanya usingizi umeisha sasa ndo unaamka.
Uamke kwa sababu usingizi umeisha.
Sasa unaamka tu kwa sababu da saa 2 lazima uingie kazini na that one is for the next 7 days or 6 days. It's not healthy. Na nilikuwa napata shida sana sababu benki ilikuwa changamoto sana.
9 to 5.
Lazima uwahi, yani muda kamili, kwa sababu unajua wateja ukiingia benki, kama benki ilishafunguliwa afu hakuna huduma, wateja wanalalamika.
Tatizo.
Yeah, so na nilikuwa nafanya kazi nyingi kwa wakati mmoja, kwa hiyo nilikuwa nachoka sana. Kwa hiyo ile kwa unalala saa 8 alafu tena uje uamke asubuhi uwahi benki, alafu nilikuwa siwezi kuenjoy maisha. Sababu sasa muda ambao napata free ni Jumapili, alafu mimi ni Mkristo, Jumapili mimi niende kanisani. Kutoka kanisani, kanisa yenyewe haya makanisa ya kilokole mwanangu, ibada saa 8 saa 9.
Saa 8, saa 9.
Hapo hujawa kiongozi wa kanisa. Ukiwa kiongozi wa kanisa mwanangu unatoka saa 11. What time are you going to take care of your family? Like, let's go to the beach, enjoy. So I said, this is not kind of life I want. And because the time was very slim. Kwa hiyo kuna hela nzuri sawa, lakini you don't enjoy the money. So nikasema hivi lini mimi nitaishi maisha yangu mwenyewe? Because I don't have life. Kwa hiyo that was reason number one. Number two was a financial freedom. Uhuru wa kifedha. Nikuja kugundua, unajua unapopata kazi benki unakuwa na access ya taarifa za wateja. Unaanza kuona mteja kaweka milioni, achana na bilioni sasa nyingi sana.
Billions.
Yaani zile zile tu milioni 2, milioni 3, mteja kaweka milioni 1, milioni 2, alafu kaweka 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 katoa, kaweka kaweka, wewe akaunti yako inawekwa mara moja tu, alafu baada ya hapo imetolewa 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 mpaka mwisho wa mwezi. Sasa kwani hao wanafanya nini? Naona, so I wanted that freedom. Bado sijafikia financial freedom ninayoitaka, lakini at least I'm not there where I was. Na nikaja kugundua kwamba pesa sio lazima uipate mwisho wa mwezi. Pesa unaweza ukaipata mwanzo wa mwezi, katikati ya mwezi, mwisho wa mwezi, whatsoever.
Mwisho wa mwezi.
Yani uhitaji, unaweza ukaipata Jumatatu, Jumapili, Jumangapi, mara mbili, mara tatu, mara 10.
Jumatatu hiyo ukaipata hata mara mbili, mara tatu.
So I said, why should I wait for 30 days to get the money? And it was a very stressful. Yani kweli hela unaipata, lakini and honestly una run portfolio ya 5 billion and then unapewa laki 6. I'm like, doesn't make sense.
Doesn't make sense.
Yeah, so I said, okay, we need to change paradigms here. So because tayari nilikuwa na information kutoka watu kama kina Kiyosaki, Steve Covey, you name it, Myles Munroe, who taught me about purpose, about talent. I said, okay, let me jump into another world. So those were two main reasons why I quitted bank. And if you have to summarize, just one reason: freedom.
Freedom.
Yeah, freedom.
Nimekuwa unajua sisi ambao tupo huku chini tuna interact na watu ambao tuko nao huku chini, and I usually feel very good hearing people talk about you.
Yeah. Oh, thank you.
Kuna namna ambavyo huwa watu wanaku consider one of their icons.
Yes.
Yani kwa kitu ambacho, kwa level ambayo umefika kwenye industry ni very exceptional.
Sure.
Yani very umejisegregate, uko very apart from the crowd.
Yeah.
Yani tuko huku chini wengi, afu wewe uko a bit juu kidogo.
Yeah.
So kwa sababu nimekuwa nikisikia watu wengi wakiwa wanasema na wakiwa wana discuss about your success and how much you have achieved as a person, I really wanted to hear from you as a person ambaye ndo anazungumziwa hivyo vitu. Do you consider yourself successful?
Our success is relative. Mafanikio yanategemea, yani chako wewe inaweza kuwa ni mafanikio, kwa mtu mwingine sio mafanikio.
That's true.
So I would define success as the ultimate reach of a certain goal. Yani mafanikio ni kutimiza malengo yako. Hayo ndio mafanikio. Ukimuuliza leo mtoto wa darasa la kwanza, mafanikio yake ni kwenda darasa la pili. Yani kwa kweli inaweza sio mafanikio like, lakini kwake yeye pale alipo yo ameachieve.
Ndo ameachieve.
Like, kwa sababu lengo lake lilikuwa kutoka darasa la kwanza kwenda la pili.
La pili.
Na kwa hiyo nikisema kwamba malengo niliyoyataka mimi bado sijatimiza kile kikubwa ambacho nachokitaka. Na changamoto ya malengo ni kwamba ukishatimiza lengo moja unaongeza lengo lingine.
Na raise lingine.
Kwamba kama nimeweza kufika hapa, ngoja basi ni stretch mpaka hapa. Kwa hiyo na success is not a destination, it's a journey.
Yeah.
Yeah, success ni safari, sio mwisho wa kituo.
We mzee, andika kitabu.
Mtasoma sasa. Changamoto ni kwamba actually watu wengi wameshaniambia niandike kitabu, lakini watu wenyewe wa kusoma kitabu wako wapi? Mi nishaona rafiki zangu wengi sana wameandika vitabu, alafu anaishia tu kubaki nacho kwenye trunk ya gari ana
Lakini let me tell you something as a consumer of what you are doing. Nimekuambia wakati na kuintroduce hapa kwamba miaka mingi iliyopita kwanza kulikuwa kuna scarcity ya information. If you understand what I mean. Watu walikuwa wanapata changamoto ya kupresent information kwa consumers. The only place ambayo ilikuwa rahisi kurun to ilikuwa ni YouTube, na kwa setting ya Tanzania kulikuwa hakuna watu ambao wa Kitanzania ambao walikuwa wanakuja kuongea na Watanzania kwa lugha ya Kitanzania, if that makes sense.
It make a lot of sense.
So you probably the only person ambaye wewe na kina James Mwang'amba yule unamjua, wachache sana ambao mlikuwa clip zenu zinapatikana YouTube, mnapiga kelele, mnaelekeza wanafunzi, mnaelekeza vijana nini nini. Inawezekana zile clip zilikuwa haziwalipi chochote, lakini zilikuwa very helpful kwa watu ambao wako mikoani, wapo sehemu zingine ambazo you couldn't reach them. Kwa hiyo I encourage you, hata kama kwenye hili swala la kitabu you feel like hamna mtu anataka anaweza akasoma, I'm pretty sure kuna
So, tuandike. No, what I believe is sharing information and nimekuja kugundua kwamba Gen Z, kizazi cha sasa hivi, wanahitaji content, digital content zaidi, na ndio maana mimi kwa mfano kama hapa I'm writing a book, this interview itakaa kwenye platform yako kwa muda mrefu, wanakuja kuisikia watu wengi, tofauti na kitabu.
Miaka na miaka.
Unajua kitabu wazazi wetu kiliwasaidia, kimetusaidia sisi, lakini vizazi vinavyokuja vitabu they want. The last time nimemwona Gen Z anasoma kitabu, I don't remember.
Don't recall.
Unaelewa? Mi na mtoto wa kazini yangu alikuja na kitabu nyumbani anasoma, nilishangaa. Amebeba kitabu and he's so disciplined na imembadilisha. Nikamwambia, "You are one in a million." Yani wewe ni moja ya watoto special.
Special.
Unajua kwa sababu gani? Attention span pia Gen Z imepungua, ni ndogo sana.
Ni ndogo sana.
Kwa hiyo kuna na distraction ni nyingi. So nimeepuka sana you can write a book just by showing off that I've written a book, but I've seen that it's quite a difficult situation right now kuandika vitabu kwa sababu nimeona soko linavyotaka. So ndio maana mimi ukiniita kwenye event nitakuja. I will come to your podcast and I will speak what I wish to share with other people because I believe this is a book I'm writing right now. Title tutaiweka pale kwenye YouTube au kwenye platforms nyingine. Kile ndio kitabu ambacho tumeandika, bro, ndio tumemaliza pale, yaani kingine tunafungua kwa sababu bwana, siku hizi hiyo kama nilivyokuambia attention.
Ndo tumemaliza pale.
Kwa hiyo tunapozungumza mafanikio, watu wanaweza pia wakasema wanachokiona kwamba I think fulani amefanikiwa, na ndivyo tunavyofanya, tunawatemu watu mbalimbali kwamba wamefanikiwa based on our perception, relativity.
Relativity.
Okay, if I compare myself with them, they're successful.
Yeah.
Yeah, unamwona mtu anaendesha Vogue, unajicompare na wewe kwamba mimi naendesha Carina, mwenzangu anaendesha Vogue, kwa amefanikiwa, lakini inawezekana yeye dream yake ni kuendesha Bentley, kuendesha Ferrari, yeye bado anaona hajafanikiwa kutoka kwenye engo yake.
Kwa yeye hajafanikiwa kutoka kwenye engo yake sasa.
Kwa hiyo success is very relative again, once again, and I appreciate those who think that we are successful. I still respect that and namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Yeah.
Kabla hatujaelekea hiyo part ya wewe kuendelea kusema ambacho una knowledge ulizonazo kuhusiana na mambo na topics fulani fulani, I'd love kidogo tupite kidogo kwenye field yako ambayo you are very professional and very good at, kwa maana ya speaking na events hosting in general.
Yes. Sure.
Number one, kwa kifupi, if you don't mind, unaweza ukashare labda how did you get here?
Yeah.
Alafu number two, ambalo litakuwa ni swali broad kidogo, utoe tathmini yako kwa mtazamo wako, how do you see the events industry in Tanzania katika aspect mbili, katika aspect ya time span, kwa maana ya how was it in the past, how is it now, how do you see it going, inaelekea wapi, na katika perspective ya comparison kwenye nchi yetu na outside, kama you have been that far.
Yeah. Okay. Wow, that's a long question.
Yeah, that's a very long question.
If I forget, you remind me. So, where am I from? Or a little bit of my history. So, Mimi ni mwamini wa vipaji. I'm a huge believer, I'm a huge fan of talents because I believe kwamba kila mtu amepewa kipaji chake ambacho Mwenyezi Mungu amempa. Na hata katika seminars ambazo nazifanya ni kwamba naamini na huwa nawafundisha watu kwamba ni kosa kithiolojia Mwenyezi Mungu kuruhusu uje duniani alafu asikupe kipaji, atakuwa anakuonea. Because kila mbegu imewekewa uwezo wa kujiendeleza yenyewe ndani yake. Ukiona punje ya mahindi leo, ndani yake imepewa uwezo wa kujiongeza na kwa mahindi mengi ili iweze kuwa indi pia.
Kwa mahindi mengi.
You know what I mean? So kile kitendo na kila binadamu unayemuona hapa duniani, either anajua au hajui, lakini ndani yake ana uwezo wa kufanikiwa kupitia kipaji. Kapewa hicho kitu. Sasa inawezekana kapewa alafu hajui. That will be a challenge.
That's another.
That is another field. That's another seminar that we need to explore, how to identify your talent and share to the world. So kila mwanadamu anapozaliwa, ili uruhusiwe kutokea upande wa pili, because we are coming from another world. When you are allowed, in order for you to pass that portal and to manifest yourself here, lazima uwe na hiyo gate pass. Na gate pass yenyewe ni talent.
Talent.
Kama una hiyo mwanangu, unapigwa premature death. Yaani hapo poleba unapigwa, unakufa, unarudishwa tena. Reject hiyo mwanangu, kama kiwandani.
Wakarekebisha.
Wakarekebishe, huyu kapitaje huyu? Immigrant ambaye hana credentials, unaona?
Passport.
Sasa kwa mimi tangu nikiwa mdogo of course again I was exposed to that environment. Mamangu alikuwa ananipeleka kwenye maseminars na nini. Baadaye nikaanza kuwasikiliza speakers wengine, they're talking about greatness within me. So na mimi nikaanza kujitafuta. Nikaja kugundua kwamba mimi na kipaji cha kuongea. Sasa nimesoma shule mbili za sekondari. Moja nimesoma seminari inaitwa Agape, afu Agape Lutheran Junior Seminary iko Moshi. Afu nyingine nimesoma Ilboru High School. Ilboru ni shule ambayo wanapenda sana kusoma. Zamani, sijui kama siku hizi wanapenda kusoma. Kwa hiyo na mimi nilikuwa napenda sana kupiga story, yani kama hapa conversation nini, nikupe facts of the world, what is going on na nini. Sasa wakasema ukikaa karibu na Luvanda utafeli. Why? Kwa sababu anapenda story. Inaitwa kuuza chai. Bwana Luvanda anapenda kuuza chai. Kwa hiyo nikawa najisikia vibaya. So I was refraining myself, I was constraining myself, najizuia nisishare information. Only to realize that it was a talent in me. Sasa hivi I'm paid doing the same thing, sharing stories, talking on the audience, but the most important thing, uongee vitu vya maana.
Yeah.
Les Brown anasema, when you open your mouth, you tell people who you are. So you better be the best person inside you. Kimtokacho mtu ni kile kilichojaza moyo wake.
Kijaza moyo
Kwa lazima sasa ujaze vitu vya maana ili ukiongea kila mtu anasema, this dude makes sense.
Kuna kitu
Huyu jamaa ana kitu. Umeelewa? Kwa hiyo again ndio hiyo sasa swala, unaweza kuwa na kipaji lakini kipaji bila skills bado utafeli.
kurefiniwa.
Lazima ukinoe kile kipaji. Ndio maana unaona Cristiano Ronaldo pamoja na kipaji cha kucheza mpira mpaka leo anaenda mazoezini. Why? Because he want to refine. So for you just talking and speaking, it's not enough.
That's not enough.
You need skills now. You need wisdom. When to talk, how to talk, what to talk about, and where and to whom. Yes. So because I was a believer, nikaanza kujitafuta, nikaja kugundua moja ya vipaji vyangu ni kuongea mbele za watu, lakini pia napenda shughuli.
Aha.
So from there nikaanza kujiinvolve kwenye shughuli. It's a long story but cut it short, nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam nikakutana na mtu anaitwa Harris Kapiga, anaitwa Dr. Harris, sasa amepewa honorary degree. So Dr. Harris naye tayari alikuwa ni MC na mtangazaji wa radio. Akaniambia, dogo, una kipaji, why don't we do something? Nikamwambia, bro, mimi mwenyewe napenda, yani mimi MC napenda kutangaza redioni.
Let's do this.
Kwa akaniintroduce kwenye radio, akaniintroduce kwenye MC. Kwa nikawa amenipa chance, naenda kwenye events zake, naona anavyofanya. I say, yeah, I can do this. Baadaye ananipa mic, anashika, lakini usiongee chochote wewe, shika tu mic. Kwa hiyo tuko pale ndo anaongea, lakini watu wanaona kama MC wawili, lakini basically ni mmoja tu. But then akaanza kunikabidhi section tu, bwana, okay, sasa wewe utafanya tu keki. So anachokifanya yeye, fanya tu keki. Lakini the rest atafanya yeye. Baadaye hivyo akaniamini, akaniamini mpaka ilipofika mahali ambapo watu sasa wakawa wanapenda ile match yetu.
Wakawa wanasema ma MC pacha, kwa sababu tulikuwa tunavaa sare, tai nyekundu, tai nyekundu, viatu vyeusi, viatu vyeusi, suti nyeusi, suti nyeusi, kila sherehe.
Lakini anailipwa ni yeye.
Analipwa ni yeye na hela nyingi. Mimi natumia hela yangu ile ya boom la shule kujiongeza. Of course siku nyingine I'm very fine.
And you are very fine with that.
And again, this is the thing ambayo utakuja kujua ni kwamba when you are pursuing your passion, you'll do a lot of things for free. I'm so sure kwamba you are not getting paid that much here, but it is very costly.
Yeah, that's yes, very that's true.
You are paying a lot of things. Why? Because it's something in you. Ni kitu ambacho kiko ndani yako. So I was very fine. And again, nilifundishwa mimi na Robert Kiyosaki kwamba unapokuwa kijana haufanyi kazi ili kulipwa, unafanya kazi ili kujifunza. When you are young, you get paid by to learn, not to earn. So at that particular time nilikuwa najifunza and was very happy. Kwa hiyo baada ya kukaa chini ya Harris kwa muda, then watu wakatupenda, tunafanya mapacha, wakawa wanatuita wawili because it was a very good team. And then baadaye Harris akijaa anasema, bwana, kuna dogo naifanya naye kazi, why don't you check him? And then he could check me. People, when they check me, then I'm free, then I begin to make money nikiwa mwanafunzi. And then nilipomaliza shule sasa nikasema now I have time, because mimi nilikuwa nafanya kazi tatu kwa wakati mmoja. Nilipokuwa shule nilikuwa naenda Praise Power nafanya kazi afu narudi shule ya redio.
Radio.
Baadaye nilivyomaliza nika apply kazi benki, kwa hiyo nikawa na kazi tatu. Nikawa naenda asubuhi benki, jioni naenda Praise Power FM redioni, afu usiku naenda kwenye OMC. Kwa hiyo na asubuhi tena naenda benki. Kwa hiyo I was making all this money, but again I was working very hard for my talent, my skills, personal development, kujiendeleza, kusoma vitabu sana, kusikiza speakers wengine wanafanyaje. So from there then I became, it was a bust. Yes.
The rest is history.
The rest is history.
Now kwenye part sasa ya industry, your observation on the current status ya industry.
Yeah, so the industry has changed. Imebadilika sana. Industry yetu imebadilika kwa sababu sisi wakati tunaingia kulikuwa na wazee wengi, lakini MC zamani alikuwa ni msema chochote, sio master of ceremony. Ma MC walikuwa wanaongea bro, ma MC walikuwa kelele nyingi, ma MC walikuwa wanacheza show, ma MC wanagaragara chini, MC kavaa kiatu kimenyanyuka kama jokeli hivi, MC kavaa ni belt zile sita, MC kapiga yenu mpaka hapa
Kelele, garagara chini. Koti limeshuka mpaka kule chini.
alo. And then when we were getting in the industry, tukasema kwa nini tusichange the industry? Kwa nini tusibadilishe? Kwa nini tusiwe tu MC akawa ni master kweli kweli kama unavyosema kwa Kiingereza? So sisi tukaanza ni ma MC wa kwanza kwanza ambao tulikuwa hatuleti mbwembwe. Tunaenda tu ordinary.
Protocol.
Kusema unaongea kawaida. Sio lazima useme neno kwa very lafudhi ya nilikuwa nawachekesha mahali pengine nasema badala ya kusema asante unasema usante. Usante, usante sana mabibi na mabwana, sasa tunawalika wageni waliko. No, that's say yeah, usante.
Eti usani.
So we say no, that's a bullshit. Let's cut it off. Let's call asante asante. So things have changed. And from there tukaanza kuwa inspire vijana wengine. Na nakumbuka nilikuwa napita kwenye machuo vyuoni, and then I began to share na project inaitwa Think Beyond Employment, fikiri zaidi ya ajira. Sasa hivi kuna changamoto kubwa sana vijana wana ajira. And then nikaanza kushare idea kwa vijana kwamba hebu tuanze kufikiria tofauti, sio lazima umalize chuo uende kuajiriwa, unaweza ukajiajiri. Kwa from there, moja ya biashara ambazo nilikuwa na recommend sana au career ni public speaking.
Actually nadhani huko ndo uliko wazaki na Peter.
Yeah, Peter.
Peter sat here. Sijui kama unaweza Peter akasema, ali acknowledge sana.
Yeah, I've seen the clips. I've seen the clips. Alinifagilia sana. But no, what he was saying, it was true. Kwenye zile projects, of course, tulimwibua mtu kama Peter Mpelembwa, Warioba, MC Warioba, alikuwa anasoma chuo cha Uhasibu Arusha, amemaliza, and then he said, bro, I've seen what you're doing and I want to do it. A lot of them, like they're giants, they're doing well.
Na sasa hivi ni magiants wakubwa kwenye industry.
I have like 40 MCs who are doing very well in the market.
40.
40 of them. Those ambao nimeinteract now. Achana mtu yuko
Yaani ukikaa achana na wale sijui walioona, sijui waliosoma sehemu.
Achana na mtu anayekufuatilia Instagram, yes, au wamepitia mikononi mwangu.
Wale ambao umekuwa na encounter nao moja kwa moja wanafika 40 and they're all working sasa hivi.
40 wanafika. They are doing very well. Na ndio maana unaona, yeah.
They're taking care of their people and everything.
So achilia mbali ambao uko Mwanza, si yuko Arusha, iko wapi?
Wewe unazungumzia hapa mjini tu.
Hapa Dar es Salaam. Okay? So na ndio maana industry ya UMC sasa hivi imekuwa ni profession na watu wanaiheshimu.
Wanaiheshimu.
Yes. So that's where we are right now. Where are we heading? Again, kwenye mfumo wa kibepari siku zote una tabia ya kuchuja vilivyo bora ndivyo viweze kusurvive. Tunasema survival of the fittest. That's a capitalism. So where we are heading, we are heading to a very tough place whereby only fittest will survive. Ndio maana kuna simu nyingi sana bro, lakini tunazijua simu mbili tu, Samsung na iPhone.
iPhone.
Lakini kuna Oppo, kuna Tecno, kuna nini, ziko nyingi bro, kuna magari mengi sana, but you're gonna hear brand like Mercedes, Toyota, to name the few, you know?
Kelele chini huko nyingi. Always standing out.
So again, kwenye kila field watakuwepo 1%. Ile 1% of the majority of the minority, I should say, of the majority ndio inayotawala majority. 1% of the minority ina rule majority.
Inatawala 99% of the majority.
So na hii nilipata kwa rafiki yangu, of course is my mentor, anaitwa Les Brown, alisema always struggle to be at the top because this bottom is overcrowded. Siku zote pambana uwe pale juu, kwa sababu huku chini kumejaa, huku chini kuna suffocate. Bro, ushawahi kwenda Mbagala? Panda daladala Mbagala mwanangu, yani kaka, watu hawaingilii dirisha nani mlangoni, ndio wanapanda mpaka dirishani.
Yale marefu yale.
You know what I mean? So but again, ukichukua Uber au Bolt uko peke yako.
Uko peke yako.
But again, the amount that you pay in daladala
Sio sawa na amount utakayolipa kwenye Uber.
kwenye Bolt. So all these factors, the reason why I posed that scenario is for the future. Capitalism has a sense or ina tabia ya kuchuja na kufavor the best only. So if you want to survive, if you want to become influential, you just become the best.
Become the best. No options.
No options. People gonna see. Watu wana uwezo wa kuchuja. Kwa hiyo ukiwa the best, ukiimprove every day, itakurahisishia wewe kusurvive kwa muda mrefu. Yeah.
And where are we ukitucompare na nje?
So again, that's a very good question. Nilichokuja kugundua ni kwamba UMC unaenda hand in hand na culture na utamaduni.
That's a very important point.
Unaweza Yes, unaweza ukawa the best MC Tanzania, ukienda Marekani like, who is this guy?
Tanzania.
Au ukawa the best MC Marekani, ukija Tanzania saa, who is this guy? You know what I mean? Kwa hiyo utamaduni pia kwa hiyo na mara nyingi huwa na cluster kwamba tuwaache Marekani wao Marekani.
Kwa hiyo maana yake tusijaji industry yetu kwa kucompare na industry zingine.
Yes, absolutely.
Tutakuwa tunajionea.
Lakini the good thing is just kuna vitu vinavyoitwa kanuni au principles. Principles of public speaking, they're the same.
Ni common kote.
Yes. I was listening the other guy, the other time, another MC who was sharing how to become the best MC, and kanuni alizokuwa anazitumia they are almost the same ambazo nazitumia. Kwa kanuni zitabaki kuwa the kanuni.
It's funny mpaka leo that you are this best MC ambayo watu wanakufahamu na you know kwamba you are the best, lakini you still listen to other MCs, you still consume information mpaka leo.
Oh yeah. That, I'm telling you my friend. Mtu sijajua nani alisemaga, lakini aliyesema hivi alikuwa anafikiria mbali sana. Elimu haina mwisho. Tatizo tunaitie elimu na mambo ya darasani.
Na mambo ya darasani different.
Huku duniani kuna elimu kubwa sana. Na Biblia, mimi mseminari, Biblia inasema ajizaniaye amesimama na angalia asianguke. Kwa hiyo the minute you say I've arrived, I know everything, that's when.
Shughuli yako imeisha.
And if you are not growing, you are dying. So always make sure that you grow. Jitahidi kila siku uwe unakuwa.
Kwenye industry yako, what are the common mistakes ambazo unadhani hawa wa entry level wanafanya ambao ungeweza labda ukawashauri wa avoid, labda ulifanya wewe alafu you paid the price, au kwa sasa now that you are here where you are, you observe, unaona kama wanafanya hayo makosa and you really wish you could say something?
Thank you. No, makosa yako mengi sana.
Wanasema common mistakes.
Yeah, common mistakes, cha kwanza time management. Wengi wanapoteza muda, wengi bado wanaongea maneno mengi sana. Unajua ukiwa unaongea maneno mengi, kuna wakati mambo ya muhimu yataisha kuongea, afu utaanza kuongea pumba. That's a problem. Time management again, kuchelewa ukumbini, kuwachelewesha kuwatoa watu ukumbini, ambayo yanaendana hand in hand na kuongea sana. Na vitu vingi kwenye kuongea sana hapo, kujifagilia. See, MC is primarily a facilitator. Wewe una facilitate shughuli ya watu.
Calm down.
Yeah, it's most people, they steal some people's show.
Calm down, boss.
It's not about you. It's about them. Kuna bwana harusi pale.
Relax.
Relax. Umeitwa kwenye event ya corporate, wamekupa briefing, unafika pale ndo unaongea kila kitu.
Makelele.
Sasa country manager akija ataongea nini? Huyo marketing manager akija ataongea nini?
Yeah.
So keep on telling people your number is, your social media is. If they like you, they're gonna find you.
Yaani hamna shortcut ya kuwa convince watu wakupende.
I'm telling you, I'm telling you. Mambo ya kufika kila wakati unasema, jamani, sasa mimi ndio MC Luvanda, ukinitaka 0754 650 758. So unaenda tena kila baada ya dakika 5. Why do you do that? No. Kuna wimbo mmoja, sijua bendi gani imeimba back in the days. Unasema, we mtoto wacha kupiga mayowe, wacha watu waone wenyewe. Umeelewa? Yaani usipige mayowe, watu wataona tu kama huyu mwamba huyu leo amenyoka. Mimi kuna events nyingi sana sijataja namba yangu ukumbini and people are still looking for me. You know what I mean? Kwa hiyo those are one common mistake that people do. Kuvaa. Watu pia bado wanafanya. Of course nimeona saizi kwa sababu kuna comparison, watu wanajitahidi kuvaa, wanavaa vizuri.
Vizuri.
Wale wachache wapo, lakini sitaki kutaja ni wapi, lakini bado kuna watu wanakosea, but nimeona saizi kuna improvement kubwa. Lakini pia wengi kwa sababu ya malezi, we still think of instant gratification. Mtu amekuona MC Luvanda, hajui kwamba there are 15 years of experience laid down, anataka awe kama wewe kesho au leo.
Kesho.
So ile kutaka kufanikiwa sasa hivi sasa hivi na mimi niwe mkubwa, ndio hiyo unashangaa mtu anatrendisha clips ambazo hazina maadili, anatrendisha clips ambazo zinamuembarrass mtu, kwani ili atrend, ili ajulikane.
Haraka haraka.
Those are the common mistakes. There are so many, but for the sake of time, let's talk about those.
Those are the common ones.
Yes.
Kaka, kuna siku moja nilikutana na wewe kwenye show ya DJ wa Moto usiku.
Yes. Yes.
I hope ulikuwa unanielewa wakati nilikuwa nakuongelesha. Sijui kama ulikuwa haunielewi.
I meet a lot of people, maybe, yeah.
So siku hiyo nilikuambia there's this one thing. Mimi napenda nikutanaga na mtu kama ana muda wa kunisikiliza, I make sure kwamba he listens to me na anaelewa ninachomwambia, and then we call it a day.
Sure.
Siku ile nilikuambia kuna hii a very strange ability ambayo wewe unayo, ambayo umemanage kuweza kuinteract na almost 2-3 different generations, na zote umeweza kublend in na kuweza kuplay along nao wote.
Yeah.
Watu wengi wa umri wako, tukianzia kwenye aspect ya umri, watu wengi wa umri wako wanapata changamoto sana ya kuinteract na vijana, au wanapata changamoto, yani kama akiweza kuinteract na vijana anasumbuana na wazee wenzake, akiweza kuinteract na wazee anasumbuana na vijana, akiweza na kuna wao katikati pia anapata changamoto.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
Watoto I can't say much kwa sababu sija hii rika letu kupanda juu ndo watu ambao una interact nao na we see, lakini huko chini I don't know.
Yeah. Yeah.
That is a very special ability kwa sababu sio rahisi sana kuweza ku blend in kwenye hizo set za generation zote.
Yes.
How do you do that?
So here's the thing. Mimi tangu zamani nina hofu sana ya kuwa irrelevant, ku expire. That's something that is a fear that I have. Na hata kwenye maombi yangu, mi dua zangu, Mwenyezi Mungu nisaidie nisiwe irrelevant, nisi expire, kwa sababu nimeona watu wengi they've risen and they've fallen. But again nilijifunza hivi, unajua bro, leo ngoja nikwambie kitu kimoja kabla sijakwambia leo. Do you know mtu wa kwanza kwanza kabisa kwenye mambo ya simu ilikuwa kampuni moja inaitwa Nokia. Nokia bro ndo ilikuwa iPhone ya kipindi hicho,
Yaani ndo ulikuwa top of the game.
ilikuwa top of the top. Sasa hivi Nokia hawapo bro.
Hawapo.
Back in the days kuna kampuni ilikuwa inaitwa BlackBerry. BlackBerry mwanangu ndo ilikuwa unyama.
I've watched the movie.
Watch the movie.
Kuna walitoga movie yao moja. It was sad.
Sasa bro, Ukiwa na BlackBerry, yani ulikuwa unaonekana kama vile iPhone 16 sasa hivi unayo menzi ya BBM, button kama zote mwanangu, unatuma instant messaging na yenye picha na emoji, wakati simu nyingine haziwezi kutuma.
Umemaliza. Button kama umebonyeza yani. Afu ikaja ikafika muda wakawa wanashindwa sasa ku catch up na kina iPhone, wakatengeneza kale kananicha katikati pale kalikuwa ukabonyeza hivi kana slide ile tasa kwa ndani ya BlackBerry.
Yes, kale kajuu kale ka mviringo. You know what I mean? So, but they are no longer today. They vanished. Na Kodak again, Kodak ndio ilikuwa kampuni ya kwanza ya film. Kodak wakati wana digital, hizi digital pictures unazoziona zinakuwa introduced, mtu aliyevumbua zile aliwapelekea Kodak, ambia there's this program that you can make pictures without films. Kodak akasema, "Ah, that is for kids.
Tobi.
No one will be interested. People bado wanataka kusafisha picha, aione, aweke kwenye shelf." Oh, bro. Sasa hivi Kodak hayupo.
And before they know it,
We mara ya mwisho umeenda kusafisha picha lini?
hamna kitu.
So that is a fear that I have, and I said I'm not gonna expire. Mimi sitaka ni expire. Kwa hiyo imenisaidia niwe na kitu kinachoitwa continuous learning. Again, Dr. Myles Munroe alinifundisha kwamba in order for you to become successful, one of the component ni kuwa na continuous learning. Of course hata Brian Tracy ameliongelea hilo jambo. Lazima uwe na continuous learning, lazima uendelee kujifunza. Ndio maana umeshangaa saa hizi bro, yani na level uliofikia bado unawasikiliza watu wengine how to become the best MC. It's because I want to be relevant. Kwa hiyo ndio maana wanasema ajidhaniaye amesimama na angalia asianguke. Siku zote watu wanaposema "I've arrived," that's the beginning of you to downfall. So keep on learning, keep on learning, and I learn every day. Najifunza. Mimi hii simu nilonunua ina GB, capacity yake kuhifadhi memory ni GB 500 bila kuweka memory card yenyewe kama yenyewe. Ina RAM ya 12 GB kwa ajili ya kuwa na speed. Humu ukiangalia ni madocument tu ya kusoma, maklipu, manini.
Yamejaa.
Na mimi nyumbani kwangu nimefunga internet most of the time. Mimi mpaka algorithm yangu kwenye YouTube, kwenye Instagram, kote wamejua kwamba huyu mwamba mwanangu usimpelekee entertainment wala nini, umpelekee tu masemina.
Imeshajua unataka nini. Mm.
Kwa hiyo that's the thing, it's called personal development. So once you have a personal development, you can achieve and you can become relevant.
That's nice.
Yeah.
Tafuta unachokipenda ukifanye, kitakuingizia pesa baadaye, au tafuta kinachokuingizia pesa kifanye, utakuja kufanya unachokipenda baadaye. Which one is right?
They are both right. Both right.
In what sense?
So
Kwa sababu watu wengine wanasema what you love is bullshit, as long as kwa wakati huo mwanzoni, wakati unatafuta pesa is bullshit. Unachotakiwa kukifanya at the moment, tafuta kwanza ambacho kinakuingizia pesa, sustain your life, sijui nini nini, and then in the long run uta go back to what you love.
Yes.
Alafu wengine wanasema the opposite.
I'm telling you, the opposite, they are both right. It's like chicken and egg question. Nani alianza? Kuku yai, kuku yai. Yani hapo kuna debate kubwa. Lakini I'll tell you something. Kama lengo lako ni kupata pesa, then tafuta kitu ambacho kinaingiza pesa, hata kama hukipendi, ili uingize pesa.
Hizo pesa zitakupa hiyo furaha unayotafuta tena.
Hopefully. You see, let me tell you, I'll give you both scenarios and then uwe mwenyewe uta conclude. So tuanze na hiyo ngumu ambayo watu wengi wamekuja ku criticize hii ya mwanzo kabisa ambayo ni ya passion.
Recent.
Watu ambao wana criticize mambo ya passion ya kufanya kitu unachokipenda ili uweze kupata pesa, wanasema kwamba fanya usichokipenda ili uje upate pesa, uje ufanye unachokipenda. Sasa tuanze na hii ambayo ni ngumu, ambayo ni ya kufanya vitu kigumu. Wanasema
Kwanza kipi ndo kigumu in your case?
kufanya kitu ambacho hukipendi ndio ngumu.
Ndo ngumu.
Ngumu sana, kwa sababu hata kama kinakuingiza pesa, na ndio maana kwenye serikali, kwenye corporate world kuna mameneja wengi sana ni wakuda, ni mwiba kwa watu wengine because they're there for money.
Hata kama kinakuingizia pesa.
They don't like it, but they just do it for money and they get money.
Yeah. That's true.
Na anaweza kawa anakwaza watu, anaumiza watu bila yeye kujijua au kwa kujua, hajali.
Ajali.
So again, dunia ilivyo, chochote utakachopata kukifanya, ukifanya kwa bidii sana utatengeneza pesa.
Chochote.
Hapo ni whether unakipenda ama ukipendi.
Whether unakipenda au ukipendi. Ukikomaa mwanangu, unatoboa. Yaani mimi kwa mfano, mimi sipendi kuuza maandazi, lakini nikikomaa kuuza maandazi natoboa. Si unanielewa? Mimi sijui kucheza mpira. Lakini mimi ukiniweka kambini, ikawa mimi shughuli ni mpira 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 mpira. Bro, mimi natoboa, mimi nacheza mpira kwa hata nani kule nini wanaita timu ya taifa mimi naingia. Kwa sababu it's a matter of skill. But kuna kitu kinaitwa ridhiko la moyo. You know what I mean? Sasa tuje kwenye upande wa pili. Vitu vingi sana unavyovipenda, unavipenda kwa sababu maalum, ingawa watu wengi hawajui kwa nini wanavipenda.
Kuna underlying reason
Yes. Yaani jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu ameweka haya mambo, kumbuka nilikwambia wakati tunaanza hapa kwamba it is theologically illegal for God to allow you to be born on the other side of the world, to pass through without a talent.
with no talent.
Sasa ile talent inakujaga na matamanio. I'll give you example. Mike Tyson. Mike Tyson, if you trace back the history yake, alikuwa ni mtoto mgomvi kichizi mtaani. Yaani ukisikia mtu kapigwa huko, kesi 10 za kupigwa mtu, 9 Mike Tyson anakuwa yuko involved.
Koro.
Kuna mtu akamfuata akamwambia, bro, sikiza. Wewe kila siku unashtakiwa, unapelekwa kwa wazee, unapelekwa kwa polisi kwa sababu ya kupigana.
Unapigana pigana.
Hii hela. Yaani tukijifungia mahali tunapigana, unampiga mtu ila watu wanaingia kwa kiingilio. Kwa hiyo utakuwa unapigana, unapigana unachopenda, alafu unapata na hela.
Unalipwa na hela.
Ha, Tyson akasema, is it? Let's try, let's do it. Akaanza kufanya mazoezi.
Leo ni one of the greatest boxers.
One of the greatest boxer, and he can knock you down and people are like, are they surprised? Steve Jobs aliwahi kusema, ili kufanikiwa unaweza ukapitia mambo magumu sana na unaweza ukafika mahali ukakata tamaa. Kwa hiyo this was his conclusion. It's not my words, his words. And remember, iPhone nini, Apple is a trillion dollar industry company. Akasema kufanikiwa kuna changamoto nyingi sana. Ili uweze kufanikiwa kirahisi ni lazima uwe na kitu ambacho unakipenda ili uweze kuvumilia matatizo yote. For example, bro, I told you, probably you're not making money here, but because you have a passion and probably you have a vision that I'm going to make money one day. But the underlying factor should be the passion.
The passion.
The passion. Mimi mtu akiniambiaga, Luvanda, so UMC shilingi ngapi? Naambia nitajie tarehe kwanza. Yaani pesa sio issue. Mimi hata bure nakufanyia, watu wanacheka.
Twende kwanza kwenye tarehe.
Hey, twende kwa mimi hata bure nakufanyia. What's the problem? I can do it for free. I am that excited about public speaking.
You love doing.
I love it. Na Biblia inasema aliyepewa bure atoe bure. Tunachaji tu kwa sababu tunahitaji kupay some bills, but otherwise I can do it for free. So kwa sababu mafanikio ni changamoto, unahitaji kufanya kitu ambacho unakipenda ili kupunguza baadhi ya changamoto. And are you built for that success? If you're built for that success, it becomes easier. If unajua samaki unahitaji kumfundisha kuogelea.
Akishazaliwa tu anaenda zake kwenye maji. Straight up.
Wewe nikuchukue nikutume kwenye swimming pool sasa.
Takesha.
Bro, utahangaika because you are not designed, but you can swim.
You can learn.
You can learn and swim, but remember, you are not aquatic. But a fish will just... Na fish yule yule ukimtoa ukimleta huku nchi kavu, ata struggle.
Struggle.
Atarukaruka, ata survive, lakini atapata shida sana. Ndivyo ilivyo na passion. So watu wakijikita kwenye kufanya vitu wanavyovipenda, mafanikio yanakuwa rahisi zaidi, endurance inakuwa nyepesi zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo inategemea mtu
Sababu there's an underlying price to pay.
price to pay in everything.
Tatizo ndo linakuwa.
Yes.
So manake the answer to that question is probably it depends.
It depends what you're looking for. If you're looking for money, you know, money can be made either way. I can come here with a gun and say, give me money. I'm going to get the money.
Yeah. It is the money.
Nitapata pesa. If it is the money, then I'm going to get the money. But is it a just way? Kwa watu, tuna watu wengi sana, they're in the wrong place, doing wrong things, but they are getting the money as well. Yeah.
Sasa hivi tunaishi kwenye ulimwengu ambao ni very exposed na hiyo exposure inakuja na changamoto zake. Watu wengine wanaona vitu ambavyo vina pressurize au vina pressurize into doing things that they are not supposed to be doing, na as a result wengine wanaenda wanajikuta mpaka wanapata hiyo sasa, mtu anakuwa stuck kwenye maisha, ana experience kama freeze, anashindwa afanye nini.
They shouldn't have seen. Yes.
What would you say to someone who is feeling stuck, stagnant In life kama maisha yamestop fulani? Things are not.
Stop comparing yourself with other people. Usijilinganishe sana na watu wengine. Bro, moja ya njia ambazo watu wengi wana stuck ni hiyo, kujilinganisha na watu wengine. Mimi naendaga gym kwenda kuondoa hii one pack. Natafutaga ziwe sita, lakini naona kila siku itoko moja. Sasa nataka zimefanya fanya zimekuja mbili, sasa na bado nne hazijatokea.
Pambane nayo.
Trainer wangu ameniambia ziko ndani, tuendelee kufanya kazi. Ukienda gym leo unaweza ukashangaa mtu ananyanyua kilo 50 kwa wakati mmoja. Kaweka kilo 25 huko 25, afana bench press. Unaenda kwenye aerobic class, mwanangu, watu wanaruka, yani anaenda for 1 hour, wewe dakika 15 moyo unataka kutokea mkono kushoto.
Tunaruka sweat. Hoi.
Usiige mtu. Ehe, na ujui amekaa gym kwa muda gani. So most of the time we compare ourselves with other people and inatupa shida. Compare with other people in order for you to challenge yourself, but remember, mafanikio, this is another principle, mafanikio yanachukua muda. Success takes time. Hii mambo ya chips yai papa, mwanangu, noma. Kuna chakula kinaitwa makande hicho. Makande mwanangu unachemsha, hey, inaitwa ngande.
Ndo mafanikio. Unaongeza mkaa.
Kaka kuni, si bora uongeze mkaa.
Tena wa gesi unaacha kabisa, ndo utanunua gesi nyingine.
Kaka mimi nimesitisha kupika makande nyumbani kwangu sababu ya gesi. Maana mwana bwana napika tu chakula kihivi.
Tutakesha.
Nikamwambia kuna vyakula vingi. Kwa hiyo mtu anayepika makande akimwangalia mtu wa chips yai atakuwa haivishi makande. So don't compare yourself with other people. Everybody has given a piece to run. Everyone has a cause to run. Run your cause. Na ndio maana kwenye kanuni mojawapo za kwanza kabisa kwenye mafanikio tunashawishi mtu ajitambue yeye ni nani. Find who you are. Find yourself. Once you find yourself, then you're going to start running your race. Success is not about comparing other people with you. Kwamba kila mtu sasa anaendesha Mercedes.
Au kila mtu ameshaoa.
Kila mtu ameshaoa, then na mimi natakiwa kuoa. Bro, labda wewe ni padri, labda wito wako hautaki kuoa.
Things don't work that
You know what I mean? So I'm not saying you shouldn't be, you can be inspired from other people. Watu wanafanya kitu fulani, kitu fulani. You can be inspired.
but don't compare
Don't compare. Don't compare. One of the things that I do, don't do, I don't compare myself with other people.
at all.
I pursue my dream. Kwa sababu najua mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ataniuliza kitu ambacho mimi nimepangiwa. Yani gym, nenda gym bro, ndo utajifunza. Yani kuna mtu anapiga sets pale, kumbe yeye lengo lake ni kutengeneza six packs.
Wewe unaenda kwanza kuhangaika naye.
Uenda kuhangaika naye. Mwingine ni bodybuilder, mwingine ana lose weight.
Kila mtu ana sababu zake zilizompeleka juu.
Kila mtu ana sababu zake zompeleka pale. Mwingine ana tone the body. Sasa wewe unaanza kufuata mtu wa bodybuilding, kumbe lengo lako ni kutone the body. Utaumia.
Mtu kitu cha muhimu sana ambacho ulikiongelea mwanzoni hapa wakati tunaanza, you said Mungu anapokuwa amemuumba, ulitumia phrase nzuri sana ya
Yes. Yeah, the theological illegal. Yeah.
kutokea upande wa pili bila kuwa na talent.
Yeah.
And I believe it is the talent that brings meaning in life.
Yes. Yes.
Imebeba sababu ya wewe kuwepo duniani.
Kuwepo. Absolutely.
So kwa sababu umesema it is theologically illegal, it means ni theory yako.
Yes.
You believe watu wote duniani hapa kila mmoja ana talent.
Yes. Absolutely.
Wote 8 billion people, kila mmoja ana talent yake.
Kila mtu ana talent.
So changamoto haipo kwenye kuwa na talent, ipo kwenye kuitambua talent yako.
Yes. Yes.
How do you find your talent?
So that's another episode for another 1 hour, but I'm going to give it in 1 minute. So there are different theories. One is
Na pia unisaidie kuconclude kama is the talent the meaning in life. If you find your talent, you have found your meaning in life, the reason for you being alive.
apps for your existence.
And if the answer is yes, why do we have like the Vanessa Mdees who are the top of their game and then they quit, they go somewhere else and all that?
Yeah.
Au kuna nilishai kusikia kuna msanii mwingine ambaye he was the best alafu kaja kujirusha gorofani na alikuwa mwimbaji mkubwa na mzuri sana.
Yeah. Yeah.
Why do we have those cases?
So you ask me that when I'm done with this.
Okay.
How do you recognize your talent? First, what do you like most? Vile vitu unavyovipenda. Kuna vitu ambavyo unavipenda, ukijiangalia tu kuna vitu ambavyo huwa unavipenda sana kuliko.
Na kuna talent nyingi sana zimefia nyumbani. Watu wengi wanapenda mpira, lakini unachapwa, unaambiwa mpira hautakufikisha popote. And yet kuna mtu ana breakthrough kwa ajili ya mpira. Nimekupa mfano wa Mike Tyson, alikuwa anapenda kupiga watu. Kio ni cha kwanza. Cha pili, vitu ambavyo wenzako wanakwambia, sasa mwanangu wewe bwana wewe, unanyoosha. Yaani wewe mwanangu ukija kuwa dereva, wewe tukue kwenye udereva mwanangu, jamaa anapenda safari kichizi. Jamaa anapenda kuongea, yani huyu akiwa mwanasiasa, jamaa anapenda uongozi, yani kuorganize, watu wataongea. Ah, mwanangu unachekesha wewe, yani you're so funny. Yani what people they will tell you immediately. Hata Yesu aliwaambia watu, jamani nyie hivi huko mimi watu wananiita kama nani? Watu wananiitaje huko? Just wanted to be sure of who he was. And the people told him. Alishaambiwa siku anabatizwa. A lot of prophecies were given, but akiwa na wanafunzi wake bado aliwauliza hilo swali. So you can ask people, hivi mimi nikiacha na hiki ninachokifanya, kuna kitu kingine ambacho naweza nikakifanya? Na hii iliwahi kumtokea kijana wangu mmoja anaitwa Pilipili, MC Pilipili, and I think you should invite him and interview him as well.
I will.
Pilipili wakati anataka kuacha ualimu kwenda kwenye maisha ya kujiajiri, maana nilikutana naye alikuwa inspired, aliniona kwenye YouTube akawa inspired, akanitafuta
So kumbe nilichokuwa nakisema ni sahihi. You know kwamba kuna watu ambao wengi ambao wanatokea kwenye engo hiyo.
from the distance. They just watch and they so Pilipili alikwenda extra mile. Facebook kipindi hicho na YouTube akanitafuta. Conversation, and then I said, okay, I think you need to quit ualimu. Alikuwa ni mwalimu wa sekondari. Nikamwambia acha ualimu.
Straight up.
Yeah. Nikamwambia acha ualimu, njoo kwenye field. You have a talent.
Akasema say less.
Eh?
Akasema say no more. Na ikachini.
No, he didn't say that. He accepted, but it was very difficult. Ndio maana wanasema kabla kuruka agana na nyonga zako.
Of course.
Kwa nyonga zilikuwa zinakataa. Kila kitaka kuziaga zinakataa. Then siku moja akafanya research pale shuleni. Akamwambia jamani wanafunzi wake, hivi nyinyi wanafunzi wangu, mimi nikiacha kufundisha leo, mnafikiri naweza nikafanya kazi gani nyingine? 99% ya wanafunzi ambao, mwalimu ukiacha kufundisha nenda kachekeshe, you are so funny. And guess what? He became one of the best comedians of his time. You know what I mean? So you can ask people, who do you think I am? And people, they'll always drop a comment here and there without you knowing. They're going to say something about
Hata kama ni katikati ya conversation.
you. They're going to drop that line. So, you are so inquisitive. Afu bwana, unapenda taarifa kama mwandishi wa habari. So, okay, maybe.
Ah, so haitakuja packaged.
No, because people, again, they are not masters of telling you where you want to be.
Yeah.
So they are observers.
They are just observers
So it is you to pay attention. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukijikita leo kwamba nataka nitafute talanta yangu, mimi ni nani, utashangaa majibu yanaanza kutokea obviously.
in no time.
Leo ukisema kwa mfano unataka kwenda, ukiwa unatafuta nyumba ya kupanga, ndio utaanza kuona vibao vya madalali. Sasa, kumbe kuna kibao hapa, kumbe dalali huyu, na unaanza kuona hata Insta yenyewe anaanza kuletea matangazo for some weird reasons actually.
Wanaanza kukuletea matangazo ya vyumba.
Ukitaka leo kununua IST, unaanza kushangaa unaanza kuziona IST nyingi.
Barabarani.
Why? Because our minds filters things based on the goal that we have put. Kwa ndo umuhimu wa kuwa na malengo. Ukiweka malengo
Distractions zinapunguzwa.
zinapungua, you become more focused. So weka malengo leo, unataka nitambue mimi ni nani. Again, pia lazima ujiangalie una strength gani na weakness gani. Binadamu ana two sides, ana strength na weaknesses. Strength ni mambo ambayo unayaweza kirahisi, weakness ni mambo ambayo yanakushinda. Kwa hiyo kwa mfano, tatizo ni kwamba tumefundishwa kuangalia weakness zaidi kuliko strength.
Strengths.
Leo ukipata 95 kwenye mtihani wa hesabu, you know where you are going to look? Utaenda kuangalia zile tano zile zimetoka, zimepoteleaje?
Zimepotelea hapo.
Na mwalimu anaweza kwambia jamani, ongezeni bidii, naona wewe kwenye mambo ya algebra ndio anakushinda, hebu ongeza bidii. Sio ongeze bidii kuliko shinda kule kwenye weakness. So we pay attention to our weaknesses rather than our strength. But in the world of success, you cannot do everything, but you need to do the things that you can do the most. Hiyo kauli ni ngumu sana. Huwezi kufanya kila kitu, lakini tafuta mambo machache ambayo unayafanya vizuri, alafu yafanye kwa nguvu zako zote.
Kwa moyo wote.
And that has helped me with so many other people that have associated with me. I stay focused kwenye mambo ya msingi tu. Na ukiweza hivyo utafanikiwa kirahisi. Na Mwenyezi Mungu ndivyo alivyotuumba. Kila unajua Mungu ili tuheshimiane, kuna kitu amekupa wewe, ameninyima mimi. Kampa mtu mwingine, na mimi kuna kitu kingine nilichokupa mimi.
Yaani Mungu ni genius.
Genius, ili tuweze kutegemeana.
Kublend.
You can't be here and they being cameraman at the same time.
Cause that's
Let the cameraman do his show. But if the cameraman now wish to be here, kama wewe ni interviewer, hiyo ni tatizo.
tatizo.
Yaani utumbo wako wewe ukisema ngozi ndio inapendwa sana, ngozi kila siku inaoshwa, inapakwa mafuta, mimi nitoke nje na mimi nioshwe nipaka, itakufa.
Tatizo.
Utumbo utapata kansa, utumbo utapata infection. Kwa hiyo you are the best where you are.
That's deep.
It's deep.
Yaani inachukua muda kidogo kusink in.
I know.
Lakini that is very deep.
No, it's another episode. And again, coming back to your second question, so why do we have people who quit their talents and they go? Ziko sababu mbili kama sio tatu. Cha kwanza, most people lose the meaning of their career
Why they got themselves there in the first place.
in the first place. So it could be money. I'm going to be a musician because I want more money. Or you want to become a musician because you want fame. The true legends, they never retire. Bro, musician wa kweli aretire. Yani mpaka mzee anaimba.
Unaona wakina Snoopy, kina Lil Wayne mpaka leo wanahitajika sokoni.
Mpaka leo jamaa anatiririsha tu. You know what I mean? And it's possible to do that. Like, you give the scenarios. Ronaldo mpaka leo anacheza mpira. Wangapi wenye umri wake?
Kagonga magoli 900 juzi.
Wangapi wenye, yes.
901, eh? 901.
Wangapi wenye umri wake wame Rooney na Ronaldo nani?
Walikuwa wanamcompare Rooney na Ronaldo hata kwa picha tukimuonekana hivyo wamesha tofautiana kabisa.
Now you see, now Ronaldo he's playing with a vision, with the essence. Probably I have not interviewed him, but one of the things ambavyo inamkeep kwenye game ni ile passion, lakini pia na vision alionayo na cause anayotaka kuitumikia.
You could tell kwamba he is passionate, hata jinsi ambavyo labda timu yake ikishindwa kufuzu mpaka analia, yani unamuona analia na ni the best player.
Wewe mtoe Ronaldo, mreplace na mchezaji mwingine akiwa benchi kule anaendelea kufundisha, na unafikiri kocha. Ronaldo is a passionate about it. Sasa Ronaldo hawezi kustaafu mpira hata siku moja. Yule hata akistaafu bado atarudi kuwa kocha. So it's a continuity.
Hapo nimekupata.
Umenipata. Lakini pia changamoto za dunia. So if you're successful, then you start using drugs,
Kuna storms zinazokuja na hiyo level ya success.
storms, yeah, people can be derailed. Kuna vitu vinaweza vikakuondoa kwenye mstari. Mwangalie Chidi Benz sasa hivi. I respect Chidi Benz. Chidi Benz. I love Chidi Benz. Chidi has ana talent pamoja na changamoto alizozipitia, lakini bado unaona akipewa na anasukuma.
Anasukuma.
Sasa of course amepitia changamoto ambayo imempa shida kidogo, lakini sasa anahitaji watu sahihi wamrejeshe and then aendelee. Kwa hiyo kipaji huwa hakiondoki, kipogo mpaka siku nakufa. Yeah.
Kwa hiyo hata Mungu akikupa hicho anachokupa, hata ukikitumia nje na kwenye utukufu wake, anakuacha nacho.
Anakuacha nayo. Na of course this is another theological theory. I'm going to give it to you. Because sasa ni matunda ya kusoma seminari. One of the things ambazo Mwenyezi Mungu hawezi kukunyang'anya ni kipaji. Akikupa amekupa. Hicho ni cha kwako. Either unamtumikia yeye au umtumikie shetani.
So biblically kipaji unarifaa talanta au karama au ndo the same thing?
Talanta. Hiyo hiyo ni maneno ya, of course theological people can debate about this, but
Because naona wanasemaga hata kwa mfano kama mtu au manabii nini, tunavyosikia manabii wa uongo, unaweza kukuta kile kitu alipewa na Mungu originally, lakini anakitumia against Mungu, lakini Mungu hajamnyang'anya.
yeah.
Bado watu wanapona, bado watu wana
Shetani bro, shetani ni tunaambiwa alikuwa ni mwimbaji mzuri sana mbinguni.
the best.
Siku anafukuzwa, alifukuzwa na uimbaji wake, na ndio maana mpaka leo ana perform vizuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huwa hanyang'anyi hivyo vitu. Whether unamtumikia au unatumikia upande wa pili. Ndio maana nakwambia ile ni gate pass bro. Yaani, excuse me. Huwezi kuvuka upande wa pili huku bila kuwa na ile kitu. Na ile ngoma mwanangu ndio seed of greatness.
Sijawahi kukutana na mtu kwenye maisha yangu ananiambia watu wote duniani wana talent.
Yeah.
Sijawahi kufikiria dunia katika perspective hiyo.
Yes.
So kila mtu hapa duniani ana kitu ambacho anaweza kukifanya best.
Best. Nikwambie kuna watu wengi sana ni waimbaji lakini wanaishia kuimba bafuni. Kuna watu wengi sana wanajua kucheza mpira lakini wanaishia kucheza mpira Ndondo Cup.
Mbegu, let's say mahindi, ukiweka hapa juu hapa itakaa miaka 1000 bila kugerminate.
Nothing.
Nothing will happen. But take the same seed, iwekee mazingira mazuri kwenye udongo, ifunike, weka moisture kidogo with some light, sunlight.
Two good days. Shughuli imeisha.
So probably most of the people, they don't develop their talent because of the environment.
It is the environment, not the person.
Environment Not the person. Mazingira alionayo ni magumu, yamembana, basi ndo anaishia hivyo tu.
I see.
Yeah.
Kaka, yani kwa jinsi, kwa amount of knowledge ulionayo na amount of exposure ulionayo na amount of connection ulionayo, kuna kitu kikubwa sana ambacho unaweza ukabecome kwenye nchi yetu.
Amina. Nashukuru.
Most leaders can make very good politicians than how most politicians can make very good leaders.
Yeah.
Do you have any political aspirations kwenye maisha yako?
So this
Nilikuwa natokea huko, ulikuwa huoni hata kama nakuja.
No, because you know the reason why I'm laughing is because most people have asked me that question.
You just told us kwamba ukiona watu wana poke poke something about you.
Is something that in there. Yes, so I'll tell you a story, very interesting story. Mimi maisha yangu yote nimekuwa kiongozi. Tangu nikiwa primary nilikuwa kaka mkuu. Nimeingia sekondari O level, nilikuwa kiongozi wa tawi, kanda, mkoa. Nimeingia sekondari ya A level the same. Nimeingia chuo nikafika level ya kitaifa. Kwa hiyo swala la uongozi lipo na naamini Mwenyezi Mungu akiamua niingie kwenye siasa nitaingia, lakini nimesoma kitabu kinaitwa A Leader Without a Title. You can become a leader without a title. Like you can be a social influencer without a political title. That's a thing. And also you can, kuna msemo wanasema a leader is a person who leads other people. If you find behind you there is no one you are leading, then you're just taking a walk. But again, you can become the leader of your own. And from there, you can influence a lot of people. So, but fortunately or unfortunately, we grade leaders, we narrow them down to a political aspect. Kwamba you have to be in a political system for you to be a leader. But there are so many great leaders without political titles.
That's true. But again, do you have political aspirations
No, so my political aspiration, I'll tell you, I don't know, maybe it's too early to tell.
to tell?
Lakini mimi leo mamlaka ikisema kwamba Luvanda tunakutaka uwe sehemu fulani, nitaenda nitafanya kwa sababu ni nchi yangu nimepewa. Yeah.
So manake you are open to serving your country.
I am open. I've served this country even before they called me. I'm telling you. I'm telling you. I love this country and this is the country that I was given. It was given to me. So I'm very happy to be a Tanzanian.
You're happy to be a Tanzanian. You couldn't, yani hata ungeambiwa utolewe naturally uchague nchi nyingine ya kuwepo yule
No, I will choose Tanzania. Mimi nikwambie, for some weird reasons, marafiki zangu wengi sana wanatamani kwenda Marekani. It was not in my mind. Mimi nikienda Marekani leo, naenda leo, narudi kesho.
Yani haikushtui.
Eti nini nikazamia Marekani? Kwenda, ah, no. Ah. Yeah. It has never crossed my mind. I love America, but it's not something that I wish to go and live there. No, I want to live here.
Kaka, what is your idea of, napenda kuuliza watu hili swali, almost kila mtu aliyekaa hapo nadhani nimemuuliza hilo swali. Because I believe maisha, the essence ya mtu kuwepo duniani na kufanya chochote anachokifanya, bottom line ni kile kitu kimpe furaha, aishi maisha yenye furaha ndani yake. For all the reasons ambazo zinakuwa zimeassociate ku bring that happiness. Sasa nimekuja pia kurealize kwamba happiness is very relative, as you said. So kila mtu ana idea yake ya happiness.
Yeah.
But maybe it is until we get to explore the ideas of happiness of different people ndo tutafika kwenye hiyo conclusion ya what happiness truly is to a person. What is your idea of happiness?
Sure. Our idea of happiness, that's a very tricky question. Happiness is something that makes you happy. And being me, mimi kusomea lugha siruhusi kudefine kitu namna hiyo.
So happiness is a inner satisfaction. Ni ridhiko la moyo. Umeridhika? Ndio maana mtu anaweza akawa maskini lakini bado akawa na furaha. Kuna mjamaa mmoja alitoka, anaishi Bangladesh. Alitoka Bangladesh akaenda Singapore. Singapore ni metropolitan city, ni mji ambao umeendelea sana. Ni sasa mtu atoke Ruangwa huko aje Dar es Salaam. And then akawa anaishi kwenye apartment kadogo sana pale Singapore mjini. Anafanya kazi ngumu. And then aspiration ni kwamba atengeneze pesa nyingi, arudi kijijini, astaafu, awe na free time, ajenge gorofa, aishi maisha ya raha. Pale alikuwa anapambana kichizi. Baadaye akasema, wait a minute.
What am I doing?
What am I doing here? Nyumbani kuna shamba kubwa, kuna chakula ambacho ni more healthy kuliko hapa mjini. Kwa nini hapa mimi najibana? With the little that he had, akarudi kijijini kwenye ile shamba, akatengeneza gorofa lakini la udongo. And then akawa analima shamba kwa labda kwa mwezi mmoja, alafu anapumzika miezi 3 akisubiri mavuno, anavuna anaenda anauza. Siku moja walimfanyia interview, sikumbuki kama ni BBC au ni CNN, akasema guess what, I'm more happier huku kijijini kuliko mjini. Kwa sababu huku mjini, huku kwanza naishi nyumbani kwangu mwenyewe, I don't pay rent, ingawa nyumba ya udongo lakini kwanza nimejenga gorofa. Pili, sifanyi kazi muda wote, nimelima tu siku 30 and then siku 90 napumzika, nasubiri mazao yakomae and then ninakuuza.
Nyingine zilibaki yakomaa.
And he was very satisfied, he was very happy. So happiness again is achievement of a goal, is ridhiko la moyo kwamba umeridhika. Na ndio maana unaweza kukuta mtu anafikiri akiwa na pesa nyingi ndio atakuwa na furaha, lakini wapo watu wengi sana ambao wana pesa na hawana furaha. Mtu mwingine anafikiri kwamba kuwa na pesa kidogo, kuwa maskini ndio atakuwa na furaha. Kuna maskini wengi sana ambao hawana furaha. Issue ni kwamba ridhiko la moyo, malengo yake ni nini? Mara nyingi sana huwa tunapata furaha pale tunapotimiza malengo. Ndio maana mtu anaweza kaenda gym akaumia kubeba vyuma, lakini akafurahi akitoka hapo. Kwa nini? Kwa sababu lengo lake limetimia, amefanya mazoezi. Wewe unaweza kuona una maumivu, kwa nini jitesa na mivyuma? Mwenzako ndio malengo yake, ndio anafurahi kufanya vile.
Ndo malengo.
Mama anasikia uchungu kuzaa. Wewe unaweza kusema, shida ya nini hiyo? Kwanza naharibika mwili na upata maumivu wakati wa kuzaa. Sitaki kuzaa mie. Lakini kuna furaha mama akimweka mtoto hapa, na pamoja na uchungu wote bado anasema nitazaa tena. That's the definition of happiness. Ni ridhiko la moyo. Moyo wako umeridhika?
That's deep. That's deep. Sisi tuna idea ambazo tunazo kukuhusu wewe na tuna namna tutakavyo kukumbuka.
Yeah.
Ninaposema sisi namaanisha sasa the people who know you.
Yeah.
What would you want? Ungetaka dunia ikukumbuke kwa nini?
Wow. Mimi wanikumbuke tu ni kuwa mtu mwema. Yaani mimi nimefundishwa kuwa mtu mwema. Let people talk good about you. Watu wakuongelee vizuri. Kwenye hierarchy of needs, hiyo ni most satisfying thing. Watu wakuongelee vizuri. Kuna kitu kinaitwa legacy. Ukiacha legacy, yani unafurahi sana. Na watu wote wakubwa bro, wanataka kuacha legacy. Impact kwenye maisha ya watu wengine, kuwasaidia wengine. Kuna mtu anaitwa Henry Carnegie. Alisema lengo langu 50% of my life will be to accumulate money and 50% of my life will be distributing that money. And guess what? Ni Marekani, alitengeneza pesa nyingi sana kwenye steel industry. A lot of money aka accumulate. Alipopata zile pesa akatumia half of his life kuzigawanya kwa watu.
Kwa namna tu mbalimbali.
Yaani namna mbalimbali, ku donation kwenye kufungua ma library, ku sponsor curriculum activities, extra curricular activities, kuboresha mifumo ya elimu, kujenga mahospitali, mayatima, umeelewa?
Donation, social, mayatima,
Na amekufa yani akiwa empty, amefurahi kwamba nimewasaidia wengi. Kwa hiyo, lakini issue ni legacy. Legacy is the ultimate goal.
God.
Let me tell you, Tunapokuwa huko wadogo tunatamani kuwa na hela nyingi, lakini unapokuwa mkubwa unatamani kugawa zile hela, uwe na jina zuri. Kwa hiyo is a paradigm of life and ni sawasawa na mtu ambaye hajaoa bado, sasa bana, hii nikioa mimi nipate mwanamke mzuri nitakuwa naye yani wakati wote tunaliamsha dude.
Ukioa.
Ingia, ukiingia sasa, kumbe sio mambo yenyewe kivile. Unataka tu heshima, unataka hiki, unataka watoto. Watoto unafurahi anapoenda shule, umemlipia school fees, si ya mtoto wangu, feel good.
Feel good.
Baadaye naye unapenda akiwa amejitegemea. Kwa hiyo you become selfish less person. You're not self-centered. That's the most important thing. So I love people wanikumbuke kwa mazuri nitakayokuwa nimeyafanya, wanishukuru kwamba na mimi nimewahi kushikwa mkono na fulani. Yeye aende kufanikiwa, whether atakuja kutoa shukrani au atakuja kutoa, atahusika na Mungu wake.
That is none of.
Yes, it's none of my business, but I've done my part. I've helped you. And Zig Ziglar anasema unapata pesa nyingi sana pale unapowasaidia watu wengi sana. In the cause of helping more people, you're also getting your money. You also get paid. Kwa hiyo kwa wale ambao wanatafuta pesa, wewe wasaidie tu watu. Unapowasaidia watu na wewe unapata cha kwako.
You know the amount of selflessness ambayo inatakiwa kufikia hiyo mentality ambayo unayo is not a joke. The amount of selflessness ambayo inatakiwa uwe nayo ili uweze kuwa willing to just kuwa na a giving hand all the time.
I know.
Yani for no good reason mtu anakuambia ati, "Hey, yes, let's do this. I need this. Okay, shika. I want, help me do this. Okay, let's go." The amount of selflessness ambayo inatakiwa uwe nayo, because at the end of the day unajua una cousins wako wanahitaji kusaidiwa, una wadogo zako na nini, lakini you still choose to reach to
Yeah. To other people.
nyosha mkono wako hata kwa watu wengine. That is really special.
Yeah. So it has a lot of contribution. My mother has a contribution to this. Mi mama yangu amelea, unajua ni mama wa Kiafrika ambao unakuta nyumbani unalea watoto wengi. Yaani unachukua watoto wadogo wako, wa mume wako wanakuja pale wa kwenu. Kwa hiyo tumelelewa kwenye familia hiyo ya extended family.
Extended.
So I saw her the way she was taking care of that family. Wakati mwingine alikuwa anajinyima yeye mwenyewe. Mimi sisi tulikuwa tunanyimwa nguo kwa nikuvae mpaka sikukuu ndio mnanunuliwa, kwa sababu wazazi wako tight wanahudumia ndugu zao. Kwa hiyo lakini pia nimekulia seminarini. Seminarini tumezoea, tumefundishwa kushare. Kwa hiyo pia I think it has a contribution, and above all I think my call, I think mimi ni mwalimu, napenda kufundisha. Kwenye call za moja ya vipaji nilivyo navyo, I love teaching, so it's something in me. Lakini pia nikwambie jambo la mwisho kwenye hili swala, tumekuja na kitu, hatuna kitu na tutaondoka hatuna kitu. Unang'ang'ania ndugu yangu, hata uwe na viwanja eka 700.
Vinapita.
Ndugu yangu, siku ya kuja kuzikwa ni kakaburi kadogo, yani hivi basi
6 feet down na upana sijui ni ngapi, shughuli imeisha.
imeisha pale. Una suti 1000, guess what they're gonna wear, watakupa suti moja ndio uzikwe nayo.
Moja.
Una saa 1000, watakuvalisha tu saa moja ndio nenda nayo. Una pea 50, watakupa pea moja.
Watakupa pea moja.
Nimeona mahali pengine mtu anazikwa na gari. Sawa, huwezi kuzikwa na magari yote, utazikwa na gari moja.
Utalimoja. Eh.
So again, dunia tunapita.
Sasa nina kama maswali matatu au manne ya mwisho ambayo nataka nikuulize, ambayo ni concept za kiujana ambazo vijana wengi wanazo.
Sawa.
So nita state hiyo idea, alafu kama ni kweli utaniambia ni kweli, kama si kweli utaniambia si kweli, kama ni maybe utaniambia maybe, alafu you will give reasons to au a reason to back up unachokisema.
Yeah. Yeah. Yes.
Nataka nijitafute, nikishajipata ndo nioe, au nijitafute kwanza, au nioe kwanza ndo nijitafute nikiwa kwenye ndoa.
Au uoe kwanza.
Kipi ni sahihi?
Jitafute kwanza.
Nijitafute. Kwa nini?
Jitafute. Ndoa majukumu bro.
You don't believe kwamba ninaweza nikajitafuta nikiwa kwenye ndoa?
You know, utamsumbua mwenzako. Utakuwa mzigo kwake na yeye atakuwa mzigo kwako. Kwa sababu unajua ndoa ni majukumu.
Ndoa yani ile bado mnaendelea kujua, mtoto kaingia mwanangu, shule imeanza. Kwa hiyo there are a lot of things. So it's highly recommended jitafute. Migogoro mingi sana kwenye ndoa inakuja kwa sababu watu hawajajua wenyewe. They are so immature. So you are dealing with a lot of immaturity. So a lot of fights because of immaturity.
Maturity.
Yeah. So jitafute kwanza. Adam kabla hajakabidhiwa mke aliambiwa lima kwanza bustani. Lima mwanangu, uwe na stable income kwanza, inaeleweka. Mtoto watu kaingia, utamweka wapi?
Kuna level ambayo ukifika you consider kwamba huyu mtu yuko eligible kuoa, ambayo ni is it a mental state au ni material state?
Yeah. So material is very important. Ndio maana ukienda kuoa unaambiwa lete mahari. Mahari ni kipimo cha uchumi. Yani kwamba bwana, tunataka ng'ombe 10 hapa.
Usifikiri wanakuonea, washafanya research yao.
Ah, sio wanakuonea, wanakupima. Wanakupima bana, wewe unaweza. Sasa wewe kama mahari tu unashindwa kulipa, kwa nini uje uoe? So again, economic maturity is very important. Emotional maturity is very important. You must be emotionally matured. Kuhandle stress, lazima uwe emotionally intelligent. Unaenda kuishi na mwenzako, anaweza kukwambia A, wewe ukainterpret B. Sisi wanaume huwa tunapenda haraka, tunawahi kufika haraka. Tunaambia twende mjini, mwenzako ndo anajiandaa. Saa 4 mna mkutano, wewe uko kwenye gari tayari, yeye ndo kwanza anatafuta nguo ya kuvaa na ulimwambia tangu jana.
Yeye anafanya makeup.
Can you wait in the car? Au utaishia kumpiga makofi? Kwa hiyo there are a lot of things. So please be matured first.
Mambo mengi yanayotokea kwenye maisha yangu yamepangwa yatokee yanavyotokea. I feel like my life is a pre-written story.
Yes.
So there is nothing that I can really do about my life. Is that true or not true?
It's a very philosophical question. Very philosophical. There are those who believe so, and there are those who believe they can change the course of their lives. So it's a very big debate. Depends unataka kukaa upande upi. Na guess what? Unachokiamini ndicho kitakachokuwa. Ukiamini kwamba umekuwa predestined for a certain cause, you're going to live like that. But if you believe you can change, you can change.
What about you? I will ask for you to decide.
I will leave it that way. I'm a free soul. I believe in personal development. Mi ni mtu ambaye naamini kwenye mabadiliko. Ehe, naamini kwenye mabadiliko sababu najijua nilikotoka, najijua nilipo. Nimecompare, nisingeweka jitihada katika baadhi ya vitu fulani ingekuwa ngumu sana.
Okay.
Yeah.
Mambo ya hii nchi sio ya kuingilia, na siasa zake na chochote kinachotokea sio ya kuingilia. Hata kura sitaki kupiga because sina uhakika na ninavyoviona kwenye siasa. Is that true?
Unataka kunigombanisha na system wewe? No, yeah, so unajua mimi, okay, sikukwambia mwanzoni, mimi nimesoma political science na public administration, lakini nikameja kwenye international relations.
Okay.
Kwa hapa nitaomba niongee kama political analyst, sio kama Luvanda. Changamoto ya nchi zetu za Kiafrika, uhuru wa kidemokrasia ni mdogo bado. Tuna changamoto hiyo, ingawa sasa hivi ndio tunaona tunasogea.
Tunasogea sogea.
Kuna mambo ya vyama vingi historically, and whoever is watching this, let's reason intellectually, not just emotionally. Tuna safari tumetoka safari ya chama kimoja, sasa hivi tuna vyama vingi, na kuna kipindi Idi Amin aliwahi kusema, "I can guarantee you the freedom of speech, but I can't guarantee you what will happen after you have already spoken." Yaani nakuhakikishia kwamba una uhuru wa kujieleza, ila
Ila kitakupata nini?
siwezi kukuhakikishia kitu gani ambacho kitakupata baada ya wewe ukishaongea.
Ukishaongea.
Kwa hiyo kuna hiyo bado African countries, na sio African countries, a lot of developing countries wana hiyo kitu. I mean developing countries or underdeveloped, those terms are very critical. They are political jargons ambazo tulikuwa tunazitumia ku analyze politics za dunia hii. So lakini sasa hivi hata nchi zilizoendelea pia ni changamoto kwenye uhuru wa kujieleza. Unfortunately, tyranny is there. Kuna vitu vinavyoitwa political correctness, huruhusiwi kusema, utamkwaza mtu.
You just have to be correct all the time.
All the time, like hata watu walemavu tunasema watu wenye changamoto. Yani uruhusu kusema mtu mlemavu, ah, we, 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 we. Hizo mambo ya sexual harassment, wauliza watu ambao kwenye corporate world. Kumsifia mtu dada umependeza leo, that's a sexual harassment.
Sexual harassment.
So tunaishi mazingira ambayo ni magumu, yani hatari sana kutoa uhuru wetu wa maoni na nini, yani ni changamoto, na hiyo ndio dunia ilipofika.
Hatari sana.
Kwa hiyo as a political scientist I would say it's not only in African countries or it's a global problem now when we talk about freedom of speech.
It's a common problem all over the world. Problem.
Today Google wenyewe ukiandika tu maoni ambayo ni controversial wanakuban.
I actually realized something couple of days ago.
Yeah.
Kaka, ukiandika Freemason kwenye message ukatuma haiendi.
Haiendi.
Told me that, nikasema hey, nikajaribu kutuma haijaenda.
Angalia wakati wa COVID.
I was like, oh my God.
Wakati wa COVID, if you just give your views that I'm not, sikubaliani na COVID-19, wanakuban.
Wanafunga. Wana shut down vitu vyako.
Wana shut down. Why would they shut down? Why don't they allow you to express your free will of opinion? So dunia nzima, wala tusi
Na unakuta hizo big platforms ni politics ndio inaziendesha nyuma yake.
politics. So sasa hivi hata wazungu wenyewe hawana uhuru huo wa kujieleza. So sisi tuna afadhali, sisi bado tuna ile hali ya kutokufuatiliwa sana.
Saa ingine hata sisi ndo tuna afadhali tena.
Labda wewe extreme sana ndo hapo utaona watu wanakufuatilia, lakini tuna uwezo. Wewe angalia vipindi vingapi vya udaku vinaendelea, watu wanapelekesha, yani watu wanapekuana, fulani kafanya hiki, fulani kafanya hiki, wanaangaliwa.
Wanaangaliwa, hamna mtu anahangaika nao.
So again, when it comes to choices, there are different choices, like levels of choices. Yeah.
Kaka.
Yes.
Kwenye karne ambayo tunaishi sasa hivi kuna correlation kubwa sana kati ya upendo na pesa. Yaani vijana wa sasa hivi wa kisasa wanasema, yani ndugu yangu, kupendwa kwenye karne hii bila pesa sawa. What is that? You believe kwamba mtu hawezi kupendwa kama hana hela au hela ina ni nini? What is it?
Now I think tumeevolve, lakini nikwambie kwamba pesa ina nguvu tangu zamani. Ni sasa hivi tu ndio watu wamepewa kujua vitu vingi wakati mmoja. But money buys love. Money buys buy love, and a lot of money buys a lot of love. Pesa inanunua upendo na pesa nyingi zinanunua upendo mwingi zaidi.
So manake the more you have money, the more utapendwa.
Naona utapendwa, na ndio maana tajiri ana marafiki wengi sana. Siku hizi mnaita machawa. Yeah, kila mtu akwambia wewe una baya bana, umenyoka. Hii kwa sababu ya pesa. Filisika uone. Watu watakutafuta. Kwa hiyo pesa ina nguvu ya kununua hadi upendo. Na wanasema ukiwa na pesa, hata kama wewe ni mbaya vipi, watu watafuta kitu tu cha kukusifia. Ah, mwanangu hizo ndevu zako hizo, hata kama zina mvi. Ah, mwanangu ndevu zako ziko vizuri, mwanangu ziko unique.
Zimenyooka.
Yaani watoto wana ndevu nyeusi lakini una ndevu nyeupe. Mwanangu, ah, vipi? Kidevu chako kilichokaa hivyo. Yaani bora atakutafuta.
Kwa kwenye debate ya money doesn't buy happiness, wewe upo kwenye huku it does.
Again, not necessarily, but it does. Na wanasema ni vizuri zaidi kulia ukiwa ndani ya Mercedes Benz kuliko juu ya baiskeli. Yeah. Kwa hiyo happiness ipo, mtu asikudanganye. Pesa ipo, issue umeipataje hiyo pesa? Unajua drug dealer ana pesa nyingi lakini haishi kwa amani. Kila wakati mwanangu, bana, unataka kunivamia nini? Unataka kunichile hivyo.
Kaka, bana, tumekuwa na a very special, I'd call this a very special debate.
Thank you.
Tumekuwa na a very special debate, tumekuwa na a very special discussion.
Conversation that is. Thank you.
Tumeongea mambo mengi na very constructive. I love the fact kwamba una uwezo wa kudig kitu kwenye lugha ambayo inameng'enyeka, kwenye lugha ambayo mtu yeyote anaweza kutafuna akameza.
Yeah. Nashukuru sana. Yeah. Thank you.
And tumebarikiwa, tumefeel kubarikiwa sana na uwepo wako hapa.
Amina.
Guys, tumefikia mwisho wa episode yetu. Nadhani kuna mambo mengi sana umejifunza. Kama hujajifunza, sasa itabidi sijui tukutafutie nani, lakini jamaa ameongea vitu ambavyo ni very constructive na very helpful. Wakati tunamalizia kaka, you look like wewe ni mtu ambaye una major sana kwenye personal development.
Yes.
So I believe kuna vitabu nilikuwa naona una quote quote vitabu.
Yeah.
I'd love you to quote, utusaidie vitabu viwili vitatu ambavyo ungetu recommend tukasome in the process ya sisi pia kujidevelop as people.
Okay. Wow.
Wakati namalizia ya So guys, Mungu awabariki sana.
Nice.
Kama wewe ni mpya hapa, tumefurahi kuwa na wewe mpaka mwisho. Kama wewe ni mwenyeji, please tell a friend to tell a friend, waendelee kusubscribe na kufollow kwenye our social platforms ili wakati mwingine uwe wa kwanza kuview program zetu ambazo zitakuwa zinaendelea. Karibu bro, kama una neno la mwisho au una kitu sikukuuliza, this is the time.
Ah, no. I think no, tume have a nice conversation na pia nakushukuru sana kwa kunialika. Labda tu nimalizie kwa kile ambacho umeniomba nifanye, vitabu.
Okay.
So kitabu cha kwanza ambacho na recommend kinaitwa In Pursuit of Purpose cha Dr. Myles Munroe. Kitakusaidia kuwa na corporate vision ya maisha yako, kujua kwamba wewe una kitu umeletwa. Cha pili kinaitwa How to Succeed, How to Succeed, jinsi ya kufanikiwa cha Brian Adams. Brian Adams kitakupa fundamentals, vitu vya msingi tu vile vya haraka haraka vya kujiweka sawa, yani ukiamka ujue kupiga mswaki na kwenda mbele.
The basics za kufanikiwa.
So basics za kufanikiwa. Cha tatu ni cha Seven Habits of Highly Effective People. Seven Habits of Highly Effective People. Watu wanaofanikiwa wakoje, wana tabia zao zipi? Kuna hizo tabia saba cha Steve Covey.
Tabia saba.
Kitakufundisha pia emotional intelligence, jinsi ya kurespond na changamoto nyingi sana za dunia. Hiyo ni muhimu sana. Rich Dad Poor Dad series, viko vitabu vingi sana, Cash Flow Quadrant, Why You Want to Become Rich, vyote vimeandikwa na Robert Kiyosaki. Kama unataka kuwa mjasiriamali, unataka kuwa mfanyabiashara, unataka kufanikiwa kipesa, Robert Kiyosaki yuko vizuri sana. Rich Dad Poor Dad, sina muda wa kuvielezea.
The cash flow quadrants na nini.
And yes, those they are series of books. They are laying a massive foundation for you to become successful. So those are my top three or four, I should say, but there are like 10 of them. But for today, anza na hivyo kwanza. Si nikakujazia afu kashindwa cha kuanzia wapi.
Guys, thank you very much kaka. Mungu akubariki sana. I know how special your time is na I appreciate from the bottom of my heart wewe kuwepo hapa.
Thank you so much. I appreciate it. Pleasure.
Tuna feel kuheshimiwa sana.
Asante sana.
Guys, until next time. Bye.